Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Watukufu wa Islamu na wasiokuwa Waislamu, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo tulikuwa katika dua hapa ofisini kwetu siku ya Jumapili. Tulisoma dua pamoja na mashekhe wangu Shekhe Yusufu na Alhabib Shekhe Makuka. Ni dua kubwa tulifanya, lakini wallahi ladhim kwamba kuna tukio limetokea. Unajua sisi matukio kama yale hatuwezi kuyatangaza pale kwa hadhara ile, na nyewe mtaona dua yenyewe na mtaona dua ilivyokuwa, utajua. Na imetokana na hii video kwa sababu tumempata mgonjwa mmoja ametapika sihar, yani ndani ya mwili wake ametoa sihar. Tutakuja kuiangalia hii mfano wa sihar. Hizi ni sihri ambazo zimetoka katika mwili wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani kwamba wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin, kwamba hawa wana vituko, lakini Mwenyezi Mungu mbora wa vituko. Sharti ukisoma dua hasa, basi wallahi ladhim Mungu atakuonesha wewe uliyosoma dua kwamba ile dua imefanya kazi namna gani. Hivi ni sihir. Binadamu leo anaingizwa vitu ndani ya mwili wake kama hii. Ametapika huyu dada, ameitoa hii sihiri, dua imekwenda imekwenda, imempiga imempiga, wengine wametapika, lakini yeye tukamweka sehemu hivi, akaja akatoa sihiri hii ambayo mnaiona kwamba imeingia ndani ya mwili wake. Hebu jiangalie wewe leo unakula vizuri, unaishi vizuri, unatembea mjini, binadamu anakuwekea sihiri kama hii, sihiri kama hii katika mwili anaitengeneza na inatoka. Subhanallah, wallahi ladhim, dua hizi tusizidharau, zina baraka kubwa mno, zina baraka na zina kheri, na huenda ikawa sababu ya kuondokana na wewe na mitihani kama hii. Kwa tunaposema, tunapotangazia dua Jumapili, kila Jumapili hapa Vikindu Magogo Matatu, wewe na familia yako upate kuwahi kabisa, ili mradi uweze kuondokana na mitihani kama hii ambayo wanaifanya. Hii sihri rabitu fi ajnihati tuyuri wa arjiliha, pengine labda kuna mtu aliitengeneza akatumia vitu alafu akavitia katika mwili wa mtu kwa njia labda ya usingizi au njia ya kulala, sawa vinaletwa. Lakini waqa'u fil layli wal ahlam, akatumia ndoto labda kumlisha ule mgonjwa, na ule dada kumbe alikuwa ile Qur'ani inasomwa inaendelea kisomo, anaanza kupampu hivi, alipampu mpaka sisi tukaogopa, tukasema hapa tutakuja kuua. Ile dua ilivyokolea baadaye akaja akaitapika ile sihiri. Labda Sheikh Makuka, mimi nilikuwa ninasoma sasa, nilikuwa sijapata muda, labda uli tukio wewe ndio umeliona na lilivyokuwa, labda ulilionaje? Maana labda nikuulize wewe, sababu wewe ndio uko karibu pale baada ya kumshughulikia yule dada, ilikuwaje? Labda ueleze watu ile sihiri ilikuwa kwa vipi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyokuwa amezungumza shehe juu ya hili swala la hizi hirizi ambazo mtu alizokuwa amezitapika katika tumbo lake, kiukweli zaidi kwamba kama mimi ambaye nilikuwa nimeona na nikashuhudia dhahiri shairi juu ya yule ambaye alikuwa amezitapika hizi siri, kiukweli kwamba hii siri zilikuwa zinatembea katika mwili wake, mara kifuani, kwa wale ambao alkadhalika. Hata wewe uliokuwa online sasa hivi, kama utakuwa una tabia za aina ya kutembea tembea vitu katika mwili, aidha kwenye tumbo, aidha katika mgongo, aidha katika kiuno, au aidha katika miguu, amini ya kwamba huenda ukawa una siri ya kifungo chochote ambacho ulichokuwa umefungwa katika mwili wako. Na leo tumeshuhudia shekhe wakati anasoma, Shekhe Salum Damba, mama yetu mmoja akatapika siri katika mdomo wake. Siri hii ilikuwa inatembea. Shekhe alivyokuwa anasoma kwa vishindo, ile siri ilikuwa inasogea. Hii siri ilikuwa imekaa katika kitovu, ilikuwa inasababisha anashindwa kushika ujauzito, mimba zikiingia zinatoka, alkadhalika mitihani mizito mizito ambayo alikuwa yuko nayo katika maisha yake. Lakini shekhe alipokuwa anafanya dua, hii siri ilikuwa inatembea, inatafuta sehemu ya kuweza kujificha ili isionekane. Lakini shekhe alipokuwa anafanya vile visomo vizito vizito vya kuweza kupenya katika masikio na kuingia katika mwili mpaka katika viungo vyote vya mwili, baina ya siri zile za kichawi zilizokuwa zimejificha kwa muda mrefu, Allah akajalia zikaenda kutapikwa katika mdomo wake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo insha Allah, mimi nakusii tu, Allah atakapojalia, utakapoiona video hii Jumapili, namba zetu zinapita hapo, usikose kupiga simu ili kuweza kufika katika kituo chetu, kwa sababu kuna mambo makubwa makubwa mno. Tushawahi kushuhudia, kuna watu walitapika jongoo, kuna watu walitapika funza, kuna mama mmoja wallahi, Sheikh Salum Damba alinifahamisha na aliniambia na alinionyesha, yule mama alikuwa amefungwa muda mrefu, kila alipokuwa anaenda alikuwa anaonekana hananuka, yani ananuka hivi, yani ananuka mithili ya kwamba kuna mzoga ambao uliokuwa umewekwa katika mwili wake. Basi alipokutana na Sheikh Salum Damba akamfanyia dua, Allah akajalia akatapika kipande cha nyama chenye kutoa funza katika mdomo wake, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka leo hii mambo yake ni mazuri, kazi zake zinaenda, siri Imeenda kupotea katika mwili kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inshallah unapoona klipu hii au video hii usikose kuweza kufika katika kituo chetu kinachopatikana, Allahu Akbar, kinachopatikana Vikindu Magogo Matatu. Ukifika hapo piga simu kwa namba zinazopita hapo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, basi inshallah kwa yale yaliyokuwa yamefichika katika mwili wako kwa muda mrefu, aidha kazi, aidha mihangaiko yako, aidha maisha yako, aidha alkadhalika umekuwa ni mtu mwenye mitihani mikubwa ambayo haijafunguka kwa muda mrefu, basi inshallah tunakusii fika katika kituo chetu, namba zetu zinapita hapo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huenda ndani ya nusu saa, masaa mawili, Allah akatakabari akakujalia mambo yako yakanyoka na yakafunguka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu inshallah.
Inshallah nadhani kwamba tumemsikia Sheikh Makosa, yeye alishuhudia lile tukio na la yule akamchukua akamweka pembeni na dua zikaendelea. Lakini vile vile inshallah kwamba tunawatangazia Jumapili hii inshallah tusikose, kwa sababu haya yametokea kwa huyu, yanatokea kwa yule, lakini huenda Jumapili hii ikawa kwako wewe. Lakini wewe ambaye uko nje ya nchi, labda uko mbali, huwezi kuhudhuria wewe mwenyewe, wewe una nafasi ya kututumia jina lako ukatuambia, Shekhe, mimi siwezi kufika kila Jumapili, lakini kila Jumapili mniombee. Basi ukatuma WhatsApp, tukazungumza, tukakupa utaratibu wa kukuombea dua na sisi kila Jumapili biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Toa sadaka, toa.